Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba weekend hii siku ya Jumamosi kutakuwa kuna mchezo mwingine wa Ngao ya Jamii, Darby ya Kariakoo, ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 11 jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mara baada ya mchezo huo rasmi, ligi ya Vodacom Tanzania au ligi kuu ya Tanzania itakuwa imefunguliwa rasmi na timu mbalimbali tutazishuhudia zikimenyana katika viwanja tofauti tofauti. Kuelekea mchezo huo, Haji Sunday Manara ametema cheche na ameuzungumzia mchezo huo akiwapa onyo Simba kwamba wasiende na matokeo uwanjani, yaani kipigo ambacho watakipata kutoka kwa upande wa Yanga hawatokuja kusahau. Haji Sunday Manara ameposti caption fulani hivi kupitia akaunti yake Instagram, imewekwa mahesabu fulani hivi, amepiga mahesabu kuhusu mchezo huo na jinsi gani Yanga Sports Club wanakwenda kuushinda mchezo huo mapema sana. Ameposti mahesabu yake, anasema hivi ni 25 kutoa 9 ni sawasawa na 16, lakini pia 16 unajumlisha 3 ni sawasawa na 19. Sasa 19 sijajua kama analenga ile siku ambayo Yanga Sports Club walipokea kichapo dhidi ya timu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Lakini pia akaendelea tena akaweka mahesabu tena kwamba 19 unatoa 4 ambao ni siku ya Jumanne ni sawa na 15. 15 unagawa kwa 3 ni sawasawa na siku 5 ambazo zilikuwa zimebaki. Lakini pia anakuambia 5 unatoa 2, idadi ya timu zitakazocheza ni sawasawa na 3. Kushoto ni Kolo, kulia ni Yanga. Kushoto ni Kolo, kulia ni Yanga. Hapa akimaanisha kwamba kama kushoto ni Kolo, Kolo hapo anamaanisha upande wa Simba ambao watakuwa hawana bao, na kulia ni Yanga ambao wao watakuwa wana mabao matatu. Hesabu zipo hivi: kulia 3, kushoto buyu. Yes, akimaanisha kwamba kushoto itakuwa ni buyu na kulia itakuwa ni bao 3, ambapo ni upande wa Yanga na buyu ni upande wa Simba, kwa sababu Simba watakuwa upande wa kushoto na Yanga watakuwa upande wa kulia, na ndio maana tunasema ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga. Lakini pia anamalizia kwa kusema hivi, muwe na siku njema. Hayo ndio mahesabu ya Haji Sunday Manara akizungumzia mchezo wa Jumamosi hii kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga katika mchezo wa Ngao ya Hisani. Ni mchezo ambao ligi ya Vodacom Tanzania inafunguliwa rasmi, Darby ya Kariakoo saa 11 jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Timu hizo zinakwenda kucheza. Yanga wamefanya usajili mkubwa, Simba wamefanya usajili mkubwa. Tukiachana na hii michezo ambayo tayari timu hizi zimecheza, ikiwemo Simba wamecheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya DRC Congo, dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo, na mchezo huo wamepoteza. Yanga wamecheza na Rivers United ya nchini Nigeria, hatua za mwanzo, mkondo wa kwanza na mkondo wa pili katika kombe la kabingwa wamepoteza. So nadhani mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mchezo ambao utavutia kwa sababu timu zote zinatafuta ushindi na timu zote zimetoka kupoteza. Je, unahisi ni timu gani tukiachana na hizi tambo za Haji Sunday Manara kwamba Yanga wanakwenda kushinda ushindi wa magoli 3-0? Unahisi ni timu gani ambayo unahisi kwa predict inaweza ikashinda? Ni Simba au ni Yanga? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.